Hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. I hope you are also good wherever you are. I hope you are fine. I hope you have a good morning and good afternoon. It depends on which country you are in. And I can't forget to tell you that nawapenda sana tena zaidi. And so guys, tunaona chenye kinaendelea na Freddy and I think sitaanza kuambia Freddy pole sababu saa hii Freddy mwenyewe anjielewi anapitia nini. Mwenye ako na ile uchungu na amebeba ile uchungu sana ni Senior Dave. Senior Dave is passing through a lot sababu ya Freddy, because these people, the love they used to have for each other ni upendo mwingine. Hata sijui kama kuna strangers wanaweza patana wakakuwa wanapendana kama venye tunajua Freddy na Senior Dave wanapendana. Yani Freddy is always there for Senior Dave and Senior Dave is always there for Freddy. And that is the kind of the friendship kila mtu wangetamani kukuwa nayo. Saizi guys, nikiangalia naona kama hii shamba ni ile Freddy halipitia after alirushiwa hiyo uchawi kule kwa wale watu, ama ni shamba ingine mpya. Then chenye kinanifurahisha, it like Freddy ako bado in that spirit of God, sababu tunaona akienda akionyeshana mahali kumetegwa mitego ya kiuchawi, mpaka nikajiuliza, what is that? Anaenda mahali ambapo popote pamerushwa those nini hizo mauchawi hizo spirit, tunaona akipoint, tunaona amekaa pale sana, tunaona anajaribu kushika ile kitu lakini ashiki na mkono, anashika kwa mguu, anaguza hivyo na mguu mpaka ile time pastor ataanza maombi, sorry. So it like bado Mungu anamcontrol. So guys, we hope that Freddy is going to recover very soon, sababu vyenye hako saizi si vyenye alianza. Before tulikuwa tunamuona akiwa na vita mingi sana. Before tulikuwa tunaona tu yeye anakimbia tu ashikiki, lakini saa hii spirit zenye ziko ndani yake ni kama pia zimenotice Senior Dave. Senior Dave akimshika anatulia tu. Mm? So tuendelee kumuombea. Kuna watu niliona hapo waki comment the fans, and please fans, tuacheni hiyo tabia. Takia kila mtu mema. Hakuna kitu Freddy amefanyia mtu. Freddy si mwizi ati tutasema hanalipia mambaya yake, ati tutasema Freddy ni kuimba aliimba mahali akarogwa. Hapana, Freddy anaharibiwa sababu ya uzuri wake, sababu ya kazi yake njema. So wakati naona mtu akiposti pale akisema mpelekeni Mathare, hiyo kitu imeniuma sana. Tunafaa kukuwa tunaombea Freddy arecover, sababu the moment Freddy atakuwa amerecover, tunafaa tujue pia Senior Dave atakuwa na amani na another step will be taken. Saizi Senior Dave haezi enda hata hiyo Zanzibar Freddy akiwa hivi, sababu I think they were chosen to finish that mission together. Hata kama tunaona Charles ameingililia, sababu naye Mungu wa Senior Dave anajua kufunga zile gap. Mungu wa Senior Dave huwa anajali Senior Dave sana. The moment DCI Frederick hamerogwa akakuwa wazimu, DCI, not DCI, the Charles naye amejitokeza akazimba ile gap, akakuwa sasa ni yeye anasaidia Senior Dave. Saizi tungekuwa tukijiuliza Senior Dave atasaidiwa na nani? Senior Dave ata walk this mission na nani? But Mungu na yeye ni nani? Akaleta Charles so that wataweza kumove pamoja na wakakuwa kitu moja ambao wako na nguvu sana. Sijui guys kama nyinyi mnasoma hivyo that Mungu wa Senior Dave anapigania Senior Dave sana. Mm? So tuombe sana, tunajua Mungu atatenda. Tunajua Mungu wetu ni mkuu, ni Mungu mwenye ako na nguvu kuliko hizi nguvu za kiuchawi, na wenye wivu wataachwa wakishangaa, sababu kumfanya hivi ni wivu, na that why walimfanya hivi na yeye OCS akafutwa kazi. Hmm? OCS alifutwa kazi sababu ya hii uchawi yenye wako nayo. Walifikiria DCI Frederick ndiye atarudi kazi yake, but niko sure DCI Frederick atarudi kazi yake vizuri sana. So guys, tuzidi kuwaombea, we pray for these people. Senior Dave is going through tough time. Freddy also is going through tough time, although Freddy saizi hajielewi.
Freddy ni yule mwenye tunaona akiitiwa chakula ya shetani ndiye anaenda. Chakula ya shetani ni gani? Damu. God forbid. Guys, tuzidi kumwombea sana, atarecover na tukue na nguvu na tujue everything belongs to God. This battle is not for Freddy, this battle is not for Senior Dave, but Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi anaona haya yote, sababu alitupea nguvu na mamlaka ya kuharibu mipango yote ya shetani, ya kuharibu all the altars of the devil. So I believe through the word of God that this altar is going to be destroyed. God is going to burn this altar, sababu hii ni altar fulani imejengwa ndani ya Freddy, na Mungu najua ako na nguvu ya kuing'oa na kurudisha Freddy kuwa normal. Hata kama wale walifanya hivyo walisema ataishi hivyo milele. For me I believe it is remaining very few days na Freddy tutamuona tena akismile, tutamuona tena akituongelesha. For me I'm missing to see Freddy akiwa amekalia ile kiti ya Senior Dave's office akicrack jokes, akiongea venye anaongeanga, akiitana ile maneno anaitananga. I'm missing that guys. So tuzidi kumuombea, tuzidi kumuweka mbele za Mwenyezi Mungu, na Mungu wetu tunajua atatenda. Ama aje watu wangu. I love you so much. Tena zaidi, we meet to the next video. Bye.